Hizi juisi hizi.
Eh?
Eh. Hizi juisi.
Zote zinaisha.
Hizi baba zote hizi.
Na kuna konyagi itashusha mikono hii.
Zipomaliza. Hivi tena hawa mapema tu lazima niwashushe hawa.
Eh. Ratiba yako ya kula ikoje?
Ujue mimi bwana sio mpenzi wa kula. Ujue mimi naweza nikaamka asubuhi nikanywa tu konyagi afu nikaendelea na mambo yangu bila kula. Inawezekana.
Huyu ngozi yake iko sawa, iko safi.
Ya, yaani mimi unywaji na unywaji kwa staili ninayotumia kunywa na miaka 8 mpaka sasa hivi.
Kwa nini usinywe kwenye glass ukamimina ukanywa?
Ndugu yangu mimi mtu anayenywa pombe kwenye glasi namuogopa, hata siwezi kukaa naye. Mimi sio mpenzi wa ugali, wali, sio vitu vyangu. Mimi labda mishikaki, chipsi.
Kuna kampuni yote ambayo ishawahi kuja kukuambia kwamba tunataka kufanya kazi na wewe?
Na kwa kampuni hapana. Hawa wanataka tufanye utangulizi.
Sikiliza, hebu fanya utangulizi kwanza tuone.
Tuamshe akili kidogo.
Tuamshe akili. Si utaongea vile vile au labda utachanganyikiwa?
Kama kawaida.
Unaongea tu vizuri.
Tutaendelea na story kama ninywe hii ni nishindwe kuongea.
Mara mwisho kwenda hospitali uliumwa nini?
Ndugu yangu sikwenda hospitali, nakumbuka hiyo niko Mbeya.
Uliumwa nini?
Niliumwa typhoid.
Typhoid.
Yeah.
Wakati huo ulikuwa unakunywa hizi?
No.
Okay.
Yeah.
Ushawahi kushindana na mtu na akazima?
Ya, alikuja bwana, mimi nataka tushindane pombe Magala hiyo.
Wapi hiyo?
Bwana mimi wewe unajifanya mjanja bwana, mimi nataka tushindane bwana. Bwana unaweza twende. Bwana tunywe hizi ngapi? Hizi tunywe mbili mbili. Nikamwambia mimi nitakunywa tatu. Nakupa ofa mimi tatu utakunywa mbili. Bwana akanywa ya kwanza. Mimi nikanywa ya kwanza, nikanywa ya pili, anakunywa ya pili akaishia hapa nusu. Baadaye akaanza kunipa maelezo aeleweke. Bwana sio mimi sio sioni, mara tumbo sio la moto, mara masikio yapata moto. Sasa GSM bwana, mimi ni kijana wako.
Mwambie. Ndio.
Mimi ni mtu ninayependa Yanga kuliko kitu chochote kile. Yaani katika vitu ninavipenda kuna pombe, kuna Yanga. Ila Yanga inaanza na ila pombe pia ipo.
Ila